Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa. Langu jina naitwa Koka Star. Mimi ndio host wa kipindi chetu cha leo cha Star wa Kitaa. Mtazamaji wangu, unataka kumfahamu star wetu wa leo wa kitaa? Basi ungana na Koka Star na crew nzima, au sio bana, ya Star wa Kitaa kumuona star wetu ni nani. Tuko maeneo ya Mission haya kama sikosei, ila wenyeji wetu watatuelezea ni maeneo gani asilia. Tuko pamoja, tuko na mwamba huyu bwana, au sio bana, atajitambulisha alafu atatutajia star wetu wa kitaa katika maeneo haya msikitini Mission hapa, au sio bana. Hii tunaizungumzia, tunaitofautisha kati ya baina ya Temeke, Mtoni, Mtongani na Mbagala. Bana bro, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari kabisa kabisa.
Shwari shwari. Kwa jina naitwa Suche.
Bana, kwa jina unaitwa nani? Au sio bana? Hapa tuko maeneo gani?
Hapa upo msikitini, maeneo ya msikitini Misheni.
Maeneo ya msikitini, au sio bana? Tunamtafuta star wa kitaa maeneo ya Mtoni ya msikitini. Star wetu ni nani hapa?
Kwa hapa stani ajuae.
Ni Ajuae.
Ajuae.
Au sio bana? Huyu Ajuae anafahamika kivipi yani? Hebu jaribu kumfafanulia mtazamaji ajaribu kuona, kusikiliza.
Ajuae namfahamu tu kama mtu wa mtaani hapa hapa. Yani kiujumla namfahamu tu kihivyo.
Sifa zake zikoje na ustaa wake ukoje Ajuae mpaka ukamuita star? Kila mtu anayekuwa star na sababu za kuwa star. Yaani Ajuae sifa zake zikoje? Mbona umefurahi? Oya babu.
Bad boy.
Bad boy. Bana, wewe unamfahamu vipi Ajuae?
Ajuae.
Kwanza Ajuae unamjua?
Ajuae namjua, sinaona kama wanasema dada wa mtaa.
Au sio bana? Yeye ni dada wa mtaa, au sio bana? Huyu ndio star wetu wa kitaa.
Mtaa.
Mtazamaji, dada wa mtaa bila shaka na hakika utakuwa umeweza kumjua dada wa mtaa ni nani, au sio bana? Unaweza ukatupeleka sisi tukaenda kumuona Ajuae au
Hamna, kwa sababu kuna shughuli zangu zingine. Lakini naweza kuwaelekeza mitaa fulani tu hapo.
Ya bondeni, au sio?
Mimi mwenyewe nimemkuta hapa sasa hivi.
Wewe mwenyewe umemkuta.
Anakula ngoma tu sasa hivi.
Anakula vitu vyake, au sio?
Anakula ngoma tu kitaalabu kama kawaida.
Anakula tarabu, au sio? Bana, mtazamaji wangu, bila shaka na hakika utakuwa umeweza kuwasikia wauni au sio bana, washikaji. Basi poa, ngoja sisi tukamcheki, au sio bana, huyu Ajuae bana.
Sasa hivi anakula taarabu. Poa poa. Ah.
Bana bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Da, fresh kabisa. Bana, kwanza tumekuwa na bahati nzuri. Yes. Tumekukuta, maana tumeanzia tokea huko tunaanza kufika huko, tunaanza kuulizia Ajuae, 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 lakini Mungu ni mwema tumekukuta. Mtaani umechangamka kiukweli yani.
Kama unavyoona.
Sawa sawa. Bana, mimi naitwa Koka, au sio bana, Koka Star, na kipindi chetu kinaitwa Star wa Kitaa. Au sio bana, kipindi hichi mahususi sana kinawafuatilia watu ambao maarufu wa kwenye mitaa. Unaona, kwa kutokana na washabiki wengi wamesema bana wewe ni maarufu. Tukasema sio mbaya tuje tukae na wewe, tuje tupige mastori mawili matatu tujue, au sio bana? Bana, hebu naomba uniambie ndugu yangu, hili jina la Ajuae imekuwaje kwaje mpaka unaitwa Ajuae?
Mimi bwana, hili ndio jina alonipa babangu na mama yangu, lakini hili jina limetoka kwenye koo ya kwangu mimi, upande koo ya mama yangu na koo ya babangu mimi.
Sasa Ajuae wewe ni maarufu sana. Yaani tukiwa tulivyoanzia huko, tulivyoanza kupita ni maarufu, watu wanakufahamu. Kwanza tulikuwa tunataka tufahamu hapa tuko, tunajua tuko Temeke, lakini tunataka tufahamu kwamba tuko sehemu gani, yani kitongoji gani. Hicho ndio tunataka tukifahamu.
Hapa bwana, upo wilaya ya Temeke, manispaa ya Temeke, mtaa wa Misheni, tuseme ni kijiji cha Wakanai au mtaa wa Wakanai.
Wa Kanai. Kwa kifupi hapa ni Misheni ya Kanai.
Wakanai.
Sawa sawa. Bwana Ajuae, hili jina la Ajuae, lakini sisi tunataka tuongelee kuhusu swala zima umaarufu kwako wewe, kwamba inasemekana unaona bana, watu wengine wanasema katika upande wa homoni hizi zimekuwa wakati mwingine watu hapo kuna kitu watu wanashindwa kukielewa. Jaribu kuwafungulia watu wajaribu kujua.
Bwana, mimi jina langu, jina la Ajuae liko kwenye sehemu tofauti au jinsia tofauti, kuna kike na kiume, lakini jina ni Ajuae. Kama unavyoona, kuna mtoto mwingine anaitwa Shukuru wa kike, kuna mwingine Shukuru wa kiume, kuna mwingine anaitwa Zawadi wa kiume, kuna Zawadi wa kike. Lakini mimi jina la kwangu mimi watu wanavyonichukulia tofauti. Mimi kwanza maisha yangu najua mwenyewe ninavyoishi. Mimi na akili yangu na moyo wangu na nafsi yangu. Mimi sometime yes, sometime no. Mimi napenda kujichanganya sehemu zote. Au na sehemu zote, sehemu za aina yoyote mimi naishi popote. Mimi napita na popote mimi naishi.
Sawa sawa. Watu wamekuchukulia umaarufu katika hiyo wanaosema sijui ushoga, ushoga. Hebu tujaribu kupazungumzia hapo.
Watu wamenichukulia, yani umaarufu wangu umetokana na mambo yangu au vitendo vyangu.
Pana ukweli ndani yake hapo.
Mimi bwana, mimi kwanza ni msanii.
Nikisema nivae wana kike navaa. Tena navaa kweli kweli, hata mwanamke mwenyewe akasome. Mimi naweza kutinga suruali ya kike, blauzi ya kike, wigi la kike, na usinijue kama ndio mimi ajuae yule ambao unemsikia kwa watu.
Sasa.
Na hata ukiniona hivi utanishangaa.
Sasa.
Lakini mimi sipo kabisa kwenye hayo mambo.
Sasa.
Lakini watu washa confirm kwa vile huyu yuko hivi, basi tofauti, lakini hawajui kama nikishavaa vile ndio sehemu yangu kujipatia kipato changu au riziki yangu.
Sasa hapo riziki unaipataje pataje hapo unapokuwa umevaa hizo nguo za kike labda?
Riziki naipata kwa sababu yani kwa kifupi huwa nikivaa hizo nguo natangaza biashara ya yule mtu, lakini before after, lakini sasa hivi nimepumzika.
Sasa unajua kuna maneno watu yanaongelewa, yani yanaongelewa, nadhani hata mwenyewe utakuwa unayajua au unayasikia hayo. Je, katika swala zima la ushoga hauhusiani nao kabisa kabisa? Ni maneno tu, ni mastori tu ya town watu wanaongelea.
Yaani nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Maneno yapo. Hata kwenye kanga, kwenye vinywaji tunaokunywa, tunavyotembea, maneno yako tofauti tofauti. Ukisema umpe mtu nafasi ya kuongea jinsi ulivyo, au umpe mtu yani mtu umwachie akupande kichwani, kwanza hutofanikiwa. Mimi laiti kama ningesikiliza maneno ya watu, ukitoa ya watu wengine, ningekuwa nasikiliza maneno ya ndugu zangu au familia yangu, nisingefikia hapa au usingenijua kama mimi ni maarufu. Ninachokifanya mimi najua mimi mwenyewe ninachokifanya, na baadhi ya watu wengine, baadhi ya ndugu zangu, sio wote. Na kwenye maisha usitegemee kwamba watu wote watakupenda. Wewe sio malaika au mimi sio malaika. Umesikia vizuri eh? Na hata mimi mwenyewe ninachokifanya nakijua. Kwanza namjua Mwenyezi Mungu, najua mimi dini gani, najua hili zuri, nalijua hili baya. Maisha ya nyuma tofauti na karne ya sasa hivi. Umeelewa vizuri eh? Na jinsi mtu anavyokuchukulia, basi ujichukulie vile unavyojijua wewe mwenyewe, sio mtu anavyokuchukulia yeye. Mimi umaarufu wangu nimetokea mbali, sikufichi. Mimi nimeuza mahindi bondeni hapo kati, nimeuza maji mimi, nimeuza samaki, nimefanya mimi kazi za ndani, nafua mpaka nguo za ndani za mwanamke mpaka mtoto wa kiume. Lakini nilikuwa nalipwa na nimepambana, sikufichi. Umesikia vizuri, mimi nimezalulika na familia yangu mpaka na watu wengine. Sasa hivi mpaka nimekaa, sikufichi, najitegemea mimi kama mimi. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Na baadhi ya ndugu zangu au baadhi ya watu wangu pembeni mpaka leo wananikubali. Kumbe ajua tulivyokuwa tunamchukulia sivyo ndivyo.
Siku ya kwanza unaanza kuvaa nguo za kike, jamii ilikuchukuliaje pamoja na familia?
Sikufichi, siku ya kwanza navaa nguo za kike, nakumbuka before kuna rafiki yangu mmoja hapa hapa mtaa, lakini siwezi kumtaja. Mimi mwenyewe kwanza nilijistukia, lakini rafiki yangu ananiambia usiogope, si unajua unachokifanya kitu gani? Umesikia vizuri? Wewe fanya, alafu angalia, mimi ndo nimekufundisha vaa hivi. Umesikia vizuri?
Rafiki yako ndo amekufundisha yeye?
Hakunifundisha bali kanielekeza. Vaa hivi, kuna kiasi utakipata au kuna dili utalipata ukishavaa hivi. Na kweli
Sasa hapo mimi napataka kwenye hilo dili gani? Mtazamaji wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa, niko na mwamba hapa, au bwana, huyu anaitwa Ajuae, ni maarufu sana katika mtaa wetu wa Mission huko, au bwana, kana yeye ni maarufu, ndio star wetu wa leo wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa, au sio bwana? Tunataka tufahamu hapo, ukivaa nguo za kike dili gani hapo unapata? Yaani mchongo unapataje pataje hapo? Kwa sababu kama unavaa tu nguo za kike unapata mchongo, kuna mtazamaji hapo anaangalia hapo, sio bwana, anatamani kuvaa apate mchongo lakini hajui anaanzaje anzaje. Hebu tujaribu kutuweka wazi bwana.
Mimi napata madili mengi, lakini madili ya kwangu mpaka navaa nguo za kike, ndugu yangu nasema vipo nyuma panzia. Siwezi kuspeak hadharani. Na ndio maana hata mimi ukinifuatilia mtandaoni, mimi sio mtu wa mtandaoni, lakini simu ninayo. Yaani huwezi kunikuta nimevaa nguo ya kike ukaniona mtandaoni. Kitu kama hicho hakipo. Lakini ninachojivunia nikivaa nguo za kike, napata riziki au napata madili tofauti na nikivaa hivi.
Riziki unapata. Sawa sawa.
Na hivi yenyewe navaa tu mchana nini, lakini usiku Bwana, ajua yuko wapi bwana? Bwana mimi niko nyumbani au niko sehemu fulani. Njoo nakuuliza kuna issue gani au kuna dili gani? Bwana hapa kuna mazingira 1 2 3 4. Babu mimi chapo kwa haraka na timba hapo. Yaani chapo kwa haraka na timba hapo. Haichukui hata dakika 30 au 20.
Sawa sawa. Kuna mdau mmoja tulikuwa tunaongea naye nyuma kabla tujakutana na wewe. Alikuwa anasema kuna siku ulishakutwaga na shutuma za kukutwa na mume wa mtu. Unaona bana, hebu tujaribu kutufanulia, tujaribu kutuweka wazi. Je, ni kweli au watu wanaamua kama ulivyoweza kuongea mara ya kwanza? Na kama ilikuwa ni kweli, ilikuwaje kuwaje? Yani mtazamaji anataka kufahamu.
Hiyo sikumbuki, hiyo kusema kama kukutwa na mume wa mtu, hilo kwanza, hiyo kauli itengue, kwa sababu siwezi kukutwa na mume wa mtu, mimi sio mwanamke. Bali ninachokikumbuka before nyuma sana, kuna clip tulikuwa tunaitengeneza. Baada ya kutengeneza, yule mtu akanambia, ajuae hapa kuna issue imetokea, lakini ni movie. Ni movie, kipande cha movie. Ajuae kuna issue imetokea, lakini nakuomba wewe, tunakuvesha nguo za yule mtu za kike, hebu vaa, yani wewe jifanye yule mtu ili kile kitu kipate kwenda. Basi nikaveshwa zile nguo, nikachukuliwa ile clip ikasambaa mtandaoni. Mimi mwenyewe nikabaki wana kama vile nimejiponza mimi mwenyewe. Nashukuru Mungu nikampigia yule jamaa, vipi babu, mbona mazingira 1 2 3?
Sielewi.
Akanambia jue kausha bwana, mimi nakwambia ukweli bwana, mimi shida yangu kitu kiende mjini. Lakini kitu kimeshaenda mjini, nachokuomba mimi nikutake lazi. Akanipigia simu tukakutana sehemu, nashukuru Mungu Tukamalizana, ikawa hivyo.
Tukamalizana. Sawa sawa. Kitu gani ambacho unachokijutia wewe katika maisha yako, yani katika tukio lilivyoanza kukua mpaka sasa hivi, katika mazingira yako, katika mazingira ya utafutaji, wewe kitu gani ambacho unachokijutia?
Kitu ambacho ninachokijutia babu, kugombana na mzee wangu. Nimegombana na mzee wangu sio kwa amri yangu mimi, bali shinikizo la mzazi wangu ambao ndo mama yangu mimi mzazi.
Hapo.
Au tuseme nimeingilia mahusiano ya baba yangu na mama yangu, na sababu mpaka leo siwezi kuizungumza hadharani, au baba yangu hawezi akaizungumza hadharani, au mama yangu akaizungumza hadharani. Hiki kitu ni siri ya watu watatu. Lakini baba yangu na mama yangu wametengana, sababu ni mimi. Japokuwa watu wengine wa pembeni wanachukulia, yani wanazungumzia kusema amegombana Ajuaye nani, ameachana na mkewe, au mama Ajuaye ameachana na mume wake kwa ajili ya Ajuaye, kitu kama hicho hakuna. Baadhi ya ndugu zangu, baadhi ya marafiki zangu wengine wanajua, lakini sababu naijua mimi, baba yangu na mama yangu.
Wanaongea. Sasa Ajuaye, badala ya maisha mengine tu ya kawaida ya usiku, mchana unafanya shughuli gani? Yaani kuna shughuli ambazo unafanya, kuna kazi ambayo unafanya labda inakuletea kipato ambacho tunakuona labda unabeba zege, unafanyeje? Kwa sababu watu unajua, yaani wewe wanakuona wewe ni mshua. Kwanza watu wanakuona una hela. Katika mazingira ya wadau, katika kuwaulizia waje kusikia umemwomba mtu hela, uje kumwomba mtu bia. Yaani ukienda wewe zaidi ya wewe watu unawanunulia bia. Lakini ulikuwa ni kipenzi cha wakina dada. Uje kugombana na mwanadada wewe watu wanakuelewa, yani ile fresh kabisa kabisa. Hebu tuambie kazi gani unafanya tukiachana na hayo mazingira mengine mengine?
Mimi ukitoa na vitu hivyo vyote, yani vyote vitoe. Mimi bwana mimi ni brand au wanazipromote baadhi ya baa. Mtu akiwa akitaka kufungua kama baa yake, sana sana baa, huwa ananitafuta mimi au mimi namfuata yule bosi wa ile baa. Babu, bosi vipi, mimi mtu fulani hapa nasikia nataka kuzindua baa yako au baa yako naweza kuipromote. Tunakaa chini, akikubali tunakaa chini, tunajua tunafanyeje.
Sawa sawa. Je, wewe unawashauri vipi vijana katika swala zima la katika ile wimbi la ushoga? Yaani wewe kama wewe unalizungumziaje hili? Maana sasa hivi limekuwa jambo la kawaida, unajua, tofauti na kipindi cha nyuma, ingali inakuwa linatuumiza au watu linawaumiza, na kuna mwingine anaingia katika hili janga kwa kupenda, mwingine anaingia kwa bahati mbaya tu, labda alienda mahabusu likamkuta vitu fulani fulani, vitu kama hivyo, mwingine imekuwa tu mazingira tu ya Mwenyezi Mungu imetokea. Wewe unaliongeleaje hili swala? Hebu tujaribu kuongelea hapo
Kwa upande wangu si shauri wala sielekezi, bali kwanza ndugu mwandishi, naona umelingangania sana kipande hiki cha ushoga. Kwa labda tu nikwambie maisha yako hivi, sizungumzii sasa iko kitu. Maisha yako hivi, ishi moyo wako unavyotaka wewe, usiishi anavyotaka mtu. Labda nikwambie, Unaona mimi mwenzio, mimi 100%, 100%, 100% watu wanajua kama mimi ni shoga.
Sawa sawa.
Lakini 80% watu hawanijui, hawaamini. Kwanza mimi mtata. Umesikia vizuri? Mimi bwana mtata. Pili mimi mkorofi. Pili mimi wanawake wananikubali, sipendi mwanamke aonewe. Mimi hata nikiwa njiani nikimkuta mwanamke anaonewa na mwanaume, babu unakuwa utata. Mimi nitadili na wewe mwanaume mwenzangu, babu shida nini? Kwa sababu mtoto wa kike apigwi. Mtoto wa kike unampiga kwa vitendo. Huwezi kuchukua chupa, huwezi kuchukua kisu, huwezi kuchukua panga au nguo mkono ukampiga mwanamke. Kwanza hiyo ni kosa.
Sawa sawa. Sasa umesema kwamba mtu aishi anavyojisikia mwenyewe kuishi kwenye moyo wake. Tuna watoto hawa wadogo wanatamani kusikia kauli nzuri kutoka kwetu ambao sisi ni kaka zao au ni baba zao. Unaona bana, katika hilo swala uone kama tukiwapa nafasi hiyo, uone kama tunawapa ruksa ya kuingia kwenye wimbi ambalo tunasema sasa hivi pamekuwa kidogo pana sintofahamu hilo au
Yani ndo narudi tena kule kule before. Ndio maana nikasema mimi kwa ustani niliokuwa nao na mambo yangu au vitu vyangu ninavyovifanya, sitoingia mtandaoni au sio mtu wa mtandaoni. Mimi huwezi kunikuta mtandaoni hata siku moja, kwa sababu mitandao ya kijamii ndio au ndio kianzilishi ya vitu tofauti. Kwa sababu sasa hivi 99% mpaka watoto wadogo wanajua kuchezea simu. Kwa hasa leo akinikuta nimeshavaa hivi, nimejiposti mtandaoni, kuna mtoto mwingine atapata hamasa na mimi ngoja nifanye. Hajui kama mwenzie mimi nafanya vile kwa sababu fulani, hilo swala hatulijua yeye.
Sawa sawa. Kwa hiyo unasema watu, wewe hutaki kuingia kwenye mtandao, mambo yako, biashara zako unazifanya tu katika mazingira tu ya kawaida. Mtazamaji wetu wa Star Kitaa, tuko na mwamba mwenyewe hapa, huyu anaitwa Ajuaye. Nadhani kuna maneno mengi mnayasikia tu mtaani kwamba bana huyu jamaa ana mazingira ya ushoga, yaani anashutumiwa tu vitu vingi vingi tu vya ajabu ajabu, lakini tuko naye mwenyewe, nadhani anaongea vitu ambavyo kila mtu anavielewa kwamba wewe kama unataka kuongea wewe ongea, lakini ipo kwenye mazingira 1 2 3 4 5, bila shaka utakuwa umenielewa. Ndugu yangu Ajuaye, au sio bwana? Mimi labda nikuulize swali moja la kizushi, au sio bwana? Hapo nyuma uliongelea kwamba kulikopo kuna utofauti baina ya wewe na baba na mama, unaona bana, lakini mama akakuingiza katika shutuma ambazo za upande wa kikeni kwamba bana wewe 1 2 3 4 5, unaona bana. Sasa basi wewe utatudhibitishia vipi kwamba hayo mambo ni kweli au si kweli, hizi shutuma za kike?
Kwanza nikujibu kwa ufupi kidogo tu. Babangu na mamangu hawajagombana, hao hawakunishtumu kwa mimi na mambo ya kike. Bali kuna ugomvi wa baba na mama au mke na mume ambao si vizuri mtoto au ndugu kuingilia ugomvi wa baba na mama au ugomvi wa mume na mke. Hilo kwanza ni kosa, afu sio vizuri. Lakini mimi siwezi kuzungumzia kiundani kwa sababu baba yangu na mama yangu waliniweka tena chini baada ya ugomvi. Hatutaki useme kitu chochote kwamba wewe na huyu umegombana au sababu yetu mimi 1 2 3 4. Sababu ya kutengana baba yangu na mama yangu naijua mimi. Sababu ya kugombana mimi na mzee wangu naijua mimi na mama yangu na mwenyewe baba yangu.
Bwana Ajuaye, tumeongea mengi sana. Watanzania wanataka kujua umaarufu wako umetokana na nini?
Umaarufu wangu bwana mimi umetokana kwa vituko vyangu au na mambo yangu. Bwana mimi na mambo yangu ambayo nikiyafanya basi mtaa mzima lazima watapata tu habari huyu Ajuaye.
Mambo kama yapi? Mtazamaji anataka kufahamu.
Mimi na vituko. Mimi naweza kutoka huko ikiwa na ugomvi mimi naingilia.
Unaingilia kama nani sasa?
Ugomvi haunihusu kikeni, ugomvi haunihusu hata kiumeni. Mimi naingilia. Na umaarufu wangu mimi umetokana kuvaa nguo za kike.
Nguo za kike. Kuna nini hapa kwenye nguo za kike?
Ndio
Kwa nini uvae na wewe ni jinsia ya kiume?
kwenye nguo, kwani nguo za kike navaa mimi peke yangu? Kuna wasanii wangapi huko wanavaa nguo za kike na wanajulikana? Nguo za kike navaa Kuibrand zile nguo ninazozivaa, navaa nguo za kike ndio star yangu umetokana hapo, ni balozi wa ile nguo niliyoivaa Yes.
ya nguo ya kike. Kwa unataka kusema umaarufu wako umetokana na kuvaa nguo za kike.
Of course.
Wewe ni balozi wa nguo za kike. Si kwa mambo mengine mengine haya
Si mambo mengine. Na hata kama huo balozi wenyewe after nishaacha. Unajua mambo yetu ya serikali tena.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu tutajie faida. Kuna vitu tulikuwa tumeongea mara kwanza tukaambia faida ambazo ulizokuwa unazo.
Faida nilizokuwa nazo mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza na mjengo wangu japokuwa hujaisha. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimejaliwa kidogo sehemu moja inanipatia riziki ambayo sehemu hiyo si na pikipiki moja nilinunua mwaka jana kama mwezi wa sita, fanya wa saba kwa sababu wa sita mwishoni.
Kupitia harakati zako hizo hizo.
Kupitia harakati zangu hizo hizo. Faida namshukuru Mwenyezi Mungu napokaa sasa hivi nyumba ya mama yangu, lakini mwenyewe na mjengo wangu upo Kongowe huko, sema bado hujakamilisha, lakini kila kitu kiko fresh.
Sawa sawa. Sasa labda mfano, labda mimi nikuulize swali moja la kimtego labda. Ikitokea bahati mbaya mtu amekupigia simu anakuhitaji wewe, mtu wa kiume, wewe unalichukuliaje au unalibebaje hilo swala?
Yule mtu ambaye sio mtu, mimi napigiwa sana na simu. Sometimes wenyewe wengi wanakuja mpaka nyumbani kwangu. Mimi mtu na mchana nitamwambia babu shida nini? Mimi bwana mambo hayo sipo kabisa.
Ushapigiwa sana.
Sana mpaka kesho kutwa.
Na watu wanakuja sana.
Mpaka sasa hivi hapa.
Kukuhitaji wewe.
Mpaka sasa hivi hapa mpaka ushahidi ninao kabisa, watu message nini, vikorokoro vyote.
Sasa. Mtu anapiga simu anakufuata wewe. Lakini mwisho wa siku mimi nadhani hapa kwenye kufuatwa hilo ndo kubwa, ndo maana umaarufu nadhani hapo hilo la nguo za kike sawa, lakini hili naona kama ndo linabeba nafasi kubwa sana bwana Ajuaye. Bwana Ajuaye, kabla hatujamaliza kufunga kipindi chetu cha Star wa Kitaa, maana wewe ndo star wetu leo katika mtaa wetu, au sio bana? Hivi naomba uniambie ni mvuto gani ambao uliokuwa nao wa kuwafanya mpaka mastaa wengi wanakuwa karibu na wewe, matajiri wengi wanakuwa karibu na wewe? Unaona bana, ni kitu gani haswa wanachovutiwa sana na wewe?
Babu, mimi niseme kwanza ni nyota. La kwanza ni nyota, pili namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Kalma hiyo amenipa. Tatu, shiriki.
Wewe ni mshirikina au?
Tena mzuri, mimi bado kupatwa, lakini uchawi unaujua kwa sababu kama kikikuta jambo ndio utajua hapa niende kwa mganga gani au kwa ustazi gani. Mimi bwana naloga kila siku.
Sawa sawa.
Mimi bwana naloga kila siku, sikufichi, mimi naloga, na ndio maana na watu hata mtu ukiniona tu hivi pap, huyu ajua inamkubali, hata kama ukiwa unanichukia lakini lazima tu unipende. Shiriki babu.
Kwa mtu wewe unaloga kwa niaba ya kupendwa wewe.
Kabisa. Kabisa.
Sawa sawa.
Simlogi mtu. Najiloga mimi mwenyewe au najikomaza mimi mwenyewe Na ndio maana napendwa na watu wengi.
ili upendwe. Sawa sawa. Sawa. Katika mitindo gani ambayo inakuvutia? Maana nimeona umesuka kichwani.
Mitindo inanivutia mimi.
Naona umesuka kichwani, yani sijui kitu gani ambacho kimekushawishi kwenye kusuka.
Napenda tu kusuka mimi kama style tu kama wengine wanavyosuka.
Msuko gani hasa?
Wakina Diamond, Mnyosho.
Msuko gani ambao unaopenda wewe kusuka? Mtazamaji anaweza kauona.
Huu hapa huo.
Bana, mimi nasema mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa, mimi sina la ziada, au sio bana? Mimi naomba tuishie hapa, tujaribu kuangalia wiki ijayo tutakujaje kujaje, au sio bana? Au na la ziada la kumalizia?
La ziada nyingine ninalo, nataka kuambia kwa watu wote wananifahamu mimi, nawaambia tu usimhukumu mtu ujue mtu anachokifanya kitu gani, alafu usiseme fulani ana dhambi ingali wewe mwenyewe hujajijua una dhambi za aina gani. Na unaweza kuniambia mimi mbaya au mimi nikakwambia wewe mbaya, kumbe wewe mzuri, mimi ndo mbaya zaidi. Hayo tu maneno yangu.
Bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Ajuaye ambao watu wengi walikuwa na maneno mengi mengi, lakini ukweli halisia tumeupata hapo. Mimi sina la kuongea, majibu na maswali mnayo mwenyewe. Langu jina ni Koka Star, au sio bana, ndio host wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa.